Akasema mara una mimba ujauzito wake.
Okay, mimi nikushukuru sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu, na kwa siku ya leo moja ya habari kubwa zaidi ambayo tumeweza kusogezea ni kutoka kwa Pipi Jojo, moja ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana na wanaendelea kufanya vizuri of course, na ni moja ya wasanii ambao walikuwa wakisimamiwa na Chief Goodlove, na ni moja ya story ambayo imekuwa kubwa zaidi ni kuhusiana na ujauzito. Pipi Jojo imeweza kusemekana kwamba ana ujauzito wa Chief Goodlove na tumeweza kumpata Pipi Jojo mwenyewe na ameweza kufunguka mengi. Hebu msikilize akiweza kuzungumzia swala hiyo, situation hiyo ambayo aliweza kukutana nayo na ukweli wote kuhusiana na mimba ama ujauzito alionao hivi sasa, na nini ambacho Chief Goodlove amemwambia au ni nini ambacho kipo kitakuwa kinaendelea kati yake na Chief Goodlove, na inasemekana kama kwa sasa ni mjamzito. Sikilize Pipi Jojo huyu hapa.
Ulivyotambulishwa na Chief Goodlove Mwakibete mpaka na matamko aliyotoka sasa hivi tunaona unasimamia wewe kama wewe. So far tulikuwa tunataka tujue kwamba unaistahimilivu hii hali au nilikuwa nataka kuona nini ambacho kimetokea.
Yametokea mengi ambayo ndio yamesababisha tufikie hapa, lakini naamini Mungu atanisaidia tu, hili nalo litapita.
Okay. Maana ulisema yule ni baba yako kabisa.
Yes, ni baba yangu.
Nini kimetokea sasa? Utaki kuwa karibu na baba?
Sio kwamba sitaki kuwa karibu na baba, lakini ndio hivyo.
Pia Kenya umesema kwamba mambo mengi sana yalitokea. Mambo gani hayo unatamani kuyajua?
Mengi mengi ambayo ni kati yangu mimi na yeye, lakini tamko lililotoka la lebo ndo hilo kwamba sipo nao tena.
Ya, pengine turudi nyuma kidogo. Ulivyokuja Dar es Salaam, pengine mtu anajiuliza Pipi Jojo hasa alikuwa anajishughulisha na nini Dar es Salaam kabla ya kuingia kwenye masuala mazima ya kimusic?
Kabla nilikuwa gawinga mimi.
Eh?
Ulikuwa winga?
Nilikuwa gawinga na uza vitu vitu mpaka simu nauza, yani kila kitu ambacho unakuwa unakitaka mimi najua machimbo.
Sasa hivi umeacha hiyo biashara ya uwinga?
Tafanya lini jamani?
Kuna wasanii mtu anafanya biashara zake lakini pia anaimba.
Sina biashara kwa sasa. Biashara yangu mimi ni mziki.
Ndio.
Okay.
Ndio. Sawa, nataka kufahamu pia kwa namna, kwa sababu kipindi chetu tunakujua kama Glad, lakini sasa hivi unaitwa Pipi Jojo na hilo jina limetoka kwa Chief Goodlove bila shaka. Na sasa hivi umetamana na Chief Goodlove. Pengine makubaliano yapoje kwenye kutumia hilo jina la Pipi Jojo? Bado utaendelea kulitumia Pipi Jojo ama utarudi kwa jina lako lile la Glad?
Hapana, mimi ni Pipi Jojo kwa sababu hatukusaini mkataba wowote wala sikuwa chini ya lebo. Kwa hiyo ndaendelea kubaki na jina langu Pipi Jojo.
Makubaliano na Chief Goodlove yalikuwaje kwenye masuala mazima ya kukusimamia?
Alikuwa ananisaidia kama mtoto wake.
Hamkuwa na mkataba?
Hatukuwa na mkataba.
Mkataba huo ulikuwa hutaki kuingia ama ni yeye mwenyewe tu alikuwa?
Umri wangu aliona bado haujafika wa kuingia kwenye mikataba au kusaini.
Ndio. Yeye alisema pengine anakuingiza kwenye mkataba labda ukifikia umri wa miaka mingapi?
Alisema tu muda ukifika nitakapoona sasa hivi ni wakati sahihi wa kusaini nitakusaini.
Taarifa iliyotoka ya Chief Goodlove kwamba tumeachana na Pipi Jojo rasmi kabisa, ulikuwa unaijua kabla ama mwenyewe umekuwa surprise mitandaoni kama sisi kuona kwamba Pipi Jojo ameachana rasmi kabisa na Chief Goodlove kwenye kusimamiwa kimusic?
Niliona pia mtandaoni.
Kwa nini uliona mitandaoni?
Kwa sababu pia ndio ilipostiwa mtandaoni.
Okay, Pipi Jojo, moja kitu ambacho nilisikia kwa karibu na kuna watu wananiambia pia nikuulize kwamba inasemekana wewe hukuweza kustahimili mazingira ya Nairobi, so ukasema uje ukae huko Dar es Salaam kwa sababu umepazoea. Lakini licha ya hivyo ni kwamba kuna watu pia kwamba wanakudanganya, labda uachane na Chief Goodlove watakusimamia na wataweza kukufanya uwe mkubwa zaidi ya kuwa kwa Chief Goodlove Mwakibete. Hili nalo unaleka vipi Pipi Jojo?
Cha kwanza kustahimili mazingira ya Nairobi, jamani, Nairobi ni sehemu pazuri na ukiangalia sio kwamba yani tuko tupo pale kama kutalii au vile vacation, naweza nikasema hivyo. Lakini cha pili, hivi unaona mimi kuna mtu anaweza akanidanganya tu jamani, mkiniangalia mtu anakuja ananidanganya nini? Ananiambia nini cha kunidanganya? Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akatokea akasema kwamba labda toka kwa chief mimi nitakusimamia. Hiyo ni ngumu kwa sababu yule alikuwa kama baba yangu.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni kama baba yako.
Ni kama, okay, sorry.
Sasa hivi
Ni kama baba yangu. Ni kama baba yangu. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuja kuniambia eti
kwa sasa hivi mnawasiliana, lakini
hapana, toka taarifa itoke hatujawahi kuwasiliana.
kwa nini wasiliane wakati ni babako?
Sina nani? Sina simu.
Kuna simu?
Sina simu.
Simu uliokuwa unaitumia ulipotoka Kenya.
Amekupuuza na simu?
Hapana.
Yaani simu ninayo lakini sim card sina.
Yaani line ya simu hauna. Kwa nini hauna line ya simu?
Hey. Basi tu.
Au kupendelei mambo hayo. Okay, so far mimi nataka kujua nini kilitokea huko Nairobi, kwa sababu kuna maneno mengi yanazungumzwa, mara sijui oh, alikuwa anakutaka na mambo mengi.
bado sijapata.
Hebu tuambie kinachoendelea.
Hakuna kitu kama hicho jamani, watu acheni kumsingizia baba watu mambo kama hayo. Yapo mengi ambayo yametokea na naamini kuna siku ye mwenyewe atakuja na atayazungumzia, lakini mimi siwezi kuzungumzia chochote, ila ndo hivyo, nimetoka for good.
Kuna kauli yako moja ulisema kwamba hautaki kushindana na mtu mwenye nguvu. Kipindi unatoka Chief Music aliwahi kukuambia labda vitisho vyovyote kipindi unatoka?
Hapana, hamna kitu chochote. Mtu tu mwenye akili timamu mwenyewe tu ukiangalia unaona utashindana na pesa?
Haiwezekani.
Thank you.
Sawa, kwenye kauli yako ambayo uliozungumza kuhusiana kwamba ulishtuka baada, yaani umeshtuka kama sisi ambavyo tulivyoshtuka kuona kwamba taarifa ya kuachana na Pipi Jojo kusimamiwa kimusic. Inaonekana kulikuwa na sababu labda behind mpaka wewe ukaachana rasmi kabisa na Chief Godlove kwenye masuala mazima ya kimusic.
Ndio.
Sababu ilikuwa ni nini hasa? Wewe ndio ulikuwa unataka kuacha kusimamiwa na Chief Godlove ama yeye alikuwa anataka kuacha kukusimamia wewe?
Hapana, tulikuwa tuna conversation ambayo tulikuwa tuna chat usiku ule kabla ya mimi kutoka. Yaani kabla ya hilo tangazo kutoka. So katika kuchati kuna mambo ambayo tulikuwa tuna chat. Yaani kama vile tulipishana kidogo. Katika kuchati akawa ameniuliza, mbona hizi SMS zako ni kama unataka kujisimamia mwenyewe? Nikamwambia ni kweli, natamani. Yaani natamani ingekuwa hivyo. Kwamba natamani ningekuwa mwenyewe kuliko hivyo. Kwa baada ya hapo asubuhi ndo nikakuta
Sawa, Nairobi, kwenye masuala mazima ya Nairobi, wewe pengine ndo ulianza kurudi hapa Dar es Salaam kabla ya Chief Godlove.
Chief, kwani yupo da?
Hayupo bado.
Yes, mimi ndo nilirudi mwenyewe.
Sababu ipi iliyokufanya urudi kutoka Nairobi?
Sababu zipo nyingi jamani ambazo zitaleta sitofahamu kwenye mitandao.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye sitofahamu Pipi Jojo.
Nimesikia
Mimi nataka kujua ulitoka vipi Nairobi kuja Tanzania? Ulitumia usafiri gani na ilikuwaje kwaje? Accommodation zilikuwaje na vitu kama hivyo? Kwa sababu umekuzwa kwenye ubrandi na thamani nyingi, pesa za kutosha.
Nilitumia gari.
Yaani hata sisi wenyewe tunakuja lakini tunajua kwamba tunazungumza na mtu mkubwa kwa thamani uliowekewa. Hebu unataka kuniambia solution zote.
Yes. Nilitumia gari kufika da.
Gharama alilipia nani?
Yeye.
Yeye mwenyewe. So far sasa hivi uko wapi na nani ambaye anakusimamia sasa kwa sasa hivi?
Niko tu mwenyewe, sisimamii na mtu yoyote.
Okay.
Niko tu.
Usiku kwa mkelo ametangazwa msanii ambaye anaitwa Scorpion King. Na msanii huyu inasemekana kwamba alifahamika kupitia challenge ambayo alifanya kwa Pipi Jojo. Kwanza unamfahamu Scorpion King na mshalaba kuonana?
Mimi namfahamu kwa sababu mimi nilikuwa na rap TikTok. Kwa yule sasa anaitwa Tigan. Yes, kona nisiseme simfahamu, namfahamu vizuri sana na najua kuwa anajua.
Umebariki kama dada kiongozi wa lebo?
Mimi sio kiongozi na mimi sio ambaye
Lakini wewe si msanii wa kwanza kusimamiwa na chifu. Umebariki hilo?
mimi sikusimamiwa, mimi nilisaidiwa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba nibariki. Na maana kama Tigan yeye ndo atatakiwa aseme kwamba sasa hapa mimi kaka mkubwa nabariki fulani aingie kwenye lebo hivyo.
Je, uko tayari kusaidiwa kwenye lebo ya Chief Godlove?
Hapana.
Kwa nini hauko tayari?
Kwa sababu tu naona muda bado.
Muda bado.
Yes.
Nini ambacho hautajakaa ukisahau katika care ambayo ulikuwa unapewa na Chief Godlove kwenye masuala mazima ya muziki wako?
Nilionyeshwa kwamba baba anatakiwa awaje. Unajua mimi sikupataga zile care za kwamba unaona huu muda unatakiwa ukalale, huu muda hutakiwi kufanya kitu fulani, huu muda unatakiwa upumzike, huu muda unatakiwa ule, huu muda. Yaani hivyo vitu ni vitu ambavyo sikuwahi kuvipata. Kwa hiyo alinikea kama baba.
Chief aliwahi kukupa kiasi gani kikubwa cha pesa utumie wewe mwenyewe? Akakupa yani wewe mwenyewe utumie mwenyewe matumizi yako.
Kwa kweli siwezi kujua kiasi kwa sababu mimi nilikuwa natembea na kadi. Si mlikuwa mnaona natembea na kadi au? Yes, kwa nikopo tu.
Kuna namna unahamisi maisha kwa Chief Godlove.
Baada ya kutoka
Nikisema kwamba siamisi nitakuwa muongo kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda jamani umaskini, anapenda kuteseka hivyo. Kwa hiyo namisi sana babangu, namisi zile moments za mimi na yeye hivyo.
Labda kuna siku alikupigia labda simu labda kutaka kujua kwamba labda mtoto wangu unaendeleaje na vitu kama hivyo baada ya kuondoka.
Sasa atanipigia wapi na wakati nimekwambia sina sim card?
Line imepotea ama imekuwaje mpaka unasema huna line?
Iliandika tu no service.
Line ulisajiliwa?
Unajua kwamba hiyo in case unaiongelea hapo. Iliandika tu no service.
Ah, iandika tu no service.
Yes, iliandika tu no service.
Okay, kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu Pipi Jojo, baada ya kutangazwa kwamba umeondoka kabisa pale na hauko na usimamiwi tena pale, viewers wako ambao walikuwa wamefika mpaka mamilioni ya watazamaji wakashuka ghafla. Hiyo nayo ilisababishwa na nini? Na je, hii ulijisikiaje baada ya jambo hilo?
Cha kwanza ile ilikuwa ni account fake. Ile haikuwa account yangu. Unajua kipindi tumepandisha Chakacha, watu wengi waliopandisha. Hebu angalieni video ziko ngapi YouTube. Ziko nyingi. Kwa ile sio account yangu. Account yangu yenyewe I think waliziweka video private. Ndio maana waliziweka private baada ya watu kusema mbona ina views 50,000, wakazirudisha ili watu waone kwamba views ni kweli milioni 2 na then akazitoa.
Na aliyekuwa anafanya hivyo ni nani?
Mimi sina account yangu yoyote. Account zangu ambazo ninazo ni Instagram, TikTok na Facebook.
Sasa kwa nini palikuwa panapostiwa kwamba viewers wamefika milioni 1, mara ndo haijawahi kutokea msanii kama huyu kulingana na situation zote ambaye akafanya vizuri? Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo? Na wewe kama msanii ulikuwa kwa nini unaruhusu uongo wa design hiyo?
Kivipi ni uongo? Account yangu mimi ilikuwa ina views wamefika milioni 2. Hii nyimbo ambayo nimefanya na Country na Chidi ilikuwa ina views milioni 1. Views ilikuwa ni wa kweli, ila kilichotokea ni kwamba baada ya mimi kutangazwa kuwa sipo tena Chief Loot, yani sipo tena na yeye, walizitoa zile video ili watu wasiendelee kuona ile account yangu, yani zilishushwa zile video.
Okay, Pipi Jojo, thamani yako ni kubwa sana kwenye industry ya muziki na watu wengi wanakuheshimu kulingana na kipaji kikubwa ambacho unacho.
Thank you.
Labda utuambie Pipi Jojo, umejipanga vipi sasa katika mwanzo huu mpya ambao umeuanza kwa kishindo na tumeona umeweza kufika katika media kubwa hii Clouds kwa ajili ya kuweza kuhojiwa. Umejipanga vipi sasa kwa mashabiki zako? Unawaahidi nini Pipi Jojo?
Kwa kweli sasa hivi mashabiki zangu ningependa tu waniombee, kwa sababu siwezi kusema eti nimejipanga au ni muda mchache sana toka nitoke. Still nahitaji muda wa kufikiria, still nahitaji ushauri kwa watu wakubwa kwamba nitafanyaje. Still sielewi ni njia gani ambayo natakiwa kufika kwa hapa nilipo, natakiwa kupita wapi. Kwa
Okay, wimbo wako mpya umeutoa, lakini tunaambiwa tena wimbo umeshushwa. Hiyo inasababishwa na nini labda pengine? Nani anafanya hivi?
I think ni upload au matatizo tu ya kimtandao, siwezi jua, unajua msifikirie sana vitu negative. Kwa wimbo wangu pale ambapo utakupo sawa nitapandisha tena kwenye platform hivyo, lakini naomba tu waende waka subscribe kwenye YouTube channel yangu mpya.
Sawa, kwenye kuachana na Chief Goodlove kukusimamia, umesema umepewa akaunti yako ya Insta, akaunti ya TikTok pia. Pengine kwenye digital platform zingine za kuuzia music hauna account, labda Spotify, YouTube na nini na nini, na sababu ipi ilipelekea mpaka usipewe hizo platform za kuuzia music?
Kiukweli sina account, na hata hizi zenyewe nilizonazo, unajua umekaa na kitu lakini unahofia kwamba muda wote utaamka hakipo. That's what going on. Yani kwamba niko na account zangu za Instagram, YouTube, Instagram, TikTok na Facebook, lakini mi pia niko na wasiwasi kwamba nitakuwa nazo hivyo. Kwa sina account hizo nyingine, yani YouTube pamoja na platform hizo nyingine sina.
Kwamba wewe ulizichukuaje hizo account? Kwa mantikio inaonekana kuna namna mambo yalikuwa hajakaa sawa, pengine ulizichukua labda Chief alikuwa hajui kama umechukua account ya Insta, account ya TikTok. Hem, tuelezee account zako hizo zingine ulizichukuaje mpaka hizo zingine zikashindwa kubebeka?
Hapana, sio kwamba alikuwa hajui. Kipindi ambapo tunaongea, mimi nilivyoona baba amepanic, ikabidi kwa sababu mimi namjua babangu. Akipanic huwaga asikilizi mtu. Na nikajua kwamba endapo zile akaunti zitaenda kule kwao, hawatonipa nafasi ya kunisikiliza. Lakini endapo akaunti zikiwa kwangu mimi, mimi na uwezo, yani tuna uwezo kuongea na yani tukaongea vizuri, mimi na uwezo wa kumsikiliza baba na respect zote, haijalishi niko sijui vile umekosewa au nini, naweza kumsikiliza. Lakini endapo yeye ndo angekuwa nazo hizi akaunti leo, mimi nisingekuwa nasikiliza. Yani mimi nani angenisikiliza? Ningeenda wapi kwamba sasa jamani, sijui akaunti zangu sina, ningeenda wapi? Haya, unaenda kutoa sababu gani inayokufanya wewe usiwe na akaunti? Ndio yanaanza mambo ya kuongea mambo ambayo yashatokeaga huko, mshafanyiana mambo ambayo hayafai kuongelewa kwenye mambo ya media. Kwa hiyo nilibadilisha password, nikabadilisha na kila kitu, ili mradi nikiwa nazo mimi najua kuna mazungumzo yanaweza yakaendelea, lakini yangekupo kule kuna mazungumzo yasingeweza kuendelea. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika mpaka mimi nina akaunti zangu hizo.
Ndio, sawa. Umesema kwamba hapo kuhusiana na hizo account na nini na nini, na nyuma kidogo ulisema kwamba ulishawahi kuwa pia winga.
Kwa sasa hivi mtu akikwambia urejee kwenye hizo mbanga za winga huku unaendelea na mishe zako za kimusic, upo tayari kurejea?
Unajua maisha yanakupeleka sehemu yoyote. Kwa taangalia ni biashara gani ambayo inanifaa, nitafanya. Kama sio biashara, yani hivyo, kama nitapata shows, kama nitapata matangazo ya kufanya, nitafanya chochote kile ili mradi nipate kipato.
La mwisho kwangu, nilisikia pia hapo hapo kwenye issue ya Nairobi, ulirudi kwa sababu ulikuwa unauma. Ulikuwa unaumwa, ni kweli ulikuwa unaumwa?
Hapana, sikuwa naumwa. Mimi nimeumwa baada ya kufika.
Baada
Yaani ile baada ya kufika da, mimi ndo nikaanza kuumwa.
ulikuwa unaumwa nini?
Ilikuwa tu imetokea ghafla, nikaambiwa sijui pressure imeshuka hivyo.
Pengine ulishawahi kumwaga pressure huko nyuma?
Sijawahi.
Hiyo ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza.
Hey.
Na maendeleo ya sasa hivi yapoje?
Na niko sawa, si kama hivi mnaniona niko poa.
Baada ya Chief Godlove kukuondoa kwenye lebo yake, kuna msanii au lebo ambao ushawahi kukucheki
Huenda amenicheki lakini yani bado siwezi, sina nguvu za kwenda kupitia social media hivi kuangalia kwamba bado.
Sawa, na hizi taarifa ambazo watu wanazoziongelea, nadhani wewe mwenyewe pia unakutana nazo mitandaoni kwamba Pipi Jojo na Chief Godlove yuko hivi na hivi. Ni taarifa ambazo zinazungumzwa sana.
Yukoje?
Watu wanasema kwamba kuna kanamna pale, yani kwamba
Kapi?
Yaani labda mahusiano naye na vitu kama hivyo.
Nyoosha.
wakasema mara una mimba au ujauzito wake?
Mtu mwenye mimba yuko hivi?
Huenda ulitoa.
Mtu aliotoa mimba pia anakopa hivi? Msinisababishie dhambi ambazo hazipo jamani.
sawa.
Yes.
Pengine tumalize na hili hapa, neno lolote kwa mashabiki wa Pipi Jojo.
Nawapenda sana, naomba msiache kunisupport, msiache kunishauri kwa sababu nawategemea nyie, sina mtu mwingine zaidi yenu mashabiki zangu.
Swali la mwisho hapo, watu washazoea kukuona na midoli, na leo vipi? Icon yako imeenda.
Outfit yangu ya leo ilikuwa haitaki mdori, that's why.
Shukrani sana.
Thank you.
Kwa muda mrefu nafanya interview, pengine kwa mara ya kwanza mtu anakuona. Hem, tupitishe kidogo historia yako fupi ya kutoka Mbeya mpaka ukaja jijini Dar es Salaam kwenye mitikasi ya kimusic.
Hai, historia haiwezi kuwa fupi kwa sababu safari ni ndefu, lakini ipo kwenye mitandao na kila mtu anaweza akaiona. Ndio huyo mimi Pipi Jojo.
Okay, so far Pipi Jojo muonekano wako ni wa ukubwa sana kwa sababu the way ulivyotambulishwa na Chief Godlove Mwakibete mpaka na matamko yaliyotoka sasa hivi tunaona unasimamia wewe kama wewe. So far tulikuwa tunataka tujue kwamba unaistahimilivu hii hali au nilikuwa nataka kujua kiundani nini ambacho kimetokea.
Yametokea mengi ambayo ndio yamesababisha tufikie hapa, lakini naamini Mungu atanisaidia tu, hili nalo litapita.
Okay. Maana ulisema yule ni baba yako kabisa.
Yes, ni baba yangu.
Nini kimetokea sasa? Hutaki kuwa karibu na baba?
Sio kwamba sitaki kuwa karibu na baba, lakini ndio hivyo.
Pia Kenya umesema kwamba mambo mengi sana yalitokea. Mambo gani hayo unatamani kuyajua?
Mengi mengi ambayo ni kati yangu mimi na yeye, lakini tamko lililotoka la lebo ndio hilo kwamba sipo nao tena.
Ya, pengine turudi nyuma kidogo, ulivyokuja Dar es Salaam, pengine mtu anajiuliza Pipi Jojo hasa alikuwa anajishughulisha na nini Dar es Salaam kabla ya kuingia kwenye masuala mazima ya kimusic?
Kabla nilikuwa gawinga mimi.
Eh?
Ulikuwa winga?
Nilikuwa gawinga na uza vitu vitu mpaka simu nauza, yani kila kitu ambacho unakuwa unakitaka mimi najua machimbo.
Sasa hivi umeacha hiyo biashara ya winga?
Tafanya lini jamani?
Kuna wasanii mtu anafanya biashara zake lakini pia anaimba.
Sina biashara kwa sasa. Biashara yangu mimi ni mziki.
Ndio. Ndio. Sawa, nataka kufahamu pia kwa namna, kwa sababu kipindi chetu tunakujua kama Glad, lakini sasa hivi unaitwa Pipi Jojo na hilo jina limetoka kwa Chief Godlove bila shaka. Na sasa hivi umetamana na Chief Godlove. Pengine makubaliano yapoje kwenye kutumia hilo jina la Pipi Jojo? Bado unaendelea kulitumia Pipi Jojo ama utarudi kwa jina lako lile la Glad?
Hapana, mimi ni Pipi Jojo kwa sababu hatukusaini mkataba wowote wala sikuwa chini ya lebo. Kwa hiyo ndaendelea kubaki na jina langu Pipi Jojo.
Makubaliano na Chief Godlove yalikuwaje kwenye masuala mazima ya kukusimamia?
Alikuwa ananisaidia kama mtoto wake.
Hamkuwa na mkataba?
Hatukuwa na mkataba.
Mkataba huo ulikuwa hutaki kuingia ama ni yeye mwenyewe tu alikuwa?
Umri wangu aliona bado haujafika wa kuingia kwenye mikataba au kusaini.
Ndio. Yeye alisema pengine anakuingiza kwenye mkataba labda ukifikia umri wa miaka mingapi?
Alisema tu muda ukifika nitakapoona sasa hivi ni wakati sahihi wa kusaini nitakusaini.
Taarifa iliyotoka ya Chief Godlove kwamba tumeachana na Pipi Jojo rasmi kabisa, ulikuwa unaijua kabla ama mwenyewe umekuwa surprise mitandaoni kama sisi kuona kwamba Pipi Jojo ameachana rasmi kabisa na Chief Godlove?
Kwenye kusimamiwa kimusic.
Nilikuwa pia niliona pia mtandaoni.
Kwa nini uliona mitandaoni?
Kwa sababu pia ndio ilipostiwa mtandaoni.
Okay, Pipi Jojo, moja kitu ambacho nilisikia kwa karibu na kuna watu wananiambia pia nikuulize kwamba inasemekana wewe kuweza kustahimili mazingira ya Nairobi, so ukasema uje ukae huko Dar es Salaam sababu umepazoea. Lakini licha hivyo ni kwamba kuna watu pia kwamba wanakudanganya, labda uachane na Chief Goodlove watakusimamia na wataweza kukufanya uwe mkubwa zaidi ya kuwa kwa Chief Goodlove Mwakibete. Hili nalo unaleka vipi Pipi Jojo?
Cha kwanza kustahimili mazingira ya Nairobi, jamani, Nairobi ni sehemu pazuri na ukiangalia sio kwamba yani tuko tupo pale kama kutalii au vile vacation, naweza nikasema hivyo. Lakini cha pili, hivi unaona mimi kuna mtu anaweza akanidanganya tu jamani, mkiniangalia mtu anakuja ananidanganya nini? Ananiambia nini cha kunidanganya? Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akatokea akasema kwamba labda toka kwa chief mimi nitakusimamia. Hiyo ni ngumu kwa sababu yule alikuwa kama baba yangu.
Okay. Alikuwa ni kama baba yako.
Ni kama, okay, sorry.
Sasa hivi?
Ni kama baba yangu.
Sasa hivi?
Ni kama baba yangu. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuja kuniambia eti
Sasa hivi mnawasiliana lakini?
Hapana, toka taarifa itoke hatujawahi kuwasiliana.
Kwa nini wasiliana wakati ni babako?
Sina nani? Sina simu.
Una simu?
Sina simu.
Simu uliokuwa unaitumia ulipotoka Kenya?
Amekupoza na simu?
Hapana. Yaani simu ninayo lakini sim card sina.
Yaani line ya simu hauna. Kwa nini hauna line ya simu?
Hey. Basi tu.
Au kupendelei mambo hayo. Okay, so far mimi nataka kujua nini kilitokea huko Nairobi kwa sababu kuna maneno mengi yanazungumzwa, mara sijui oh, alikuwa anakutaka na mambo mengi.
Bado sijapata.
Hebu tuambie kinachoendelea.
Hakuna kitu kama hicho. Jamani, watu acheni kumsingizia baba watu mambo kama hayo. Yapo mengi ambayo yametokea na naamini kuna siku yeye mwenyewe atakuja na atayazungumzia, lakini mimi siwezi kuzungumzia chochote, ila ndo hivyo, nimetoka for good.
Kuna kauli yako moja ulisema kwamba hautaki kushindana na mtu mwenye nguvu. Kipindi unatoka Chief Music aliwahi kukuambia labda vitisho vyovyote kipindi unatoka?
Hapana, hamna kitu chochote. Mtu tu mwenye akili timamu mwenyewe tu ukiangalia unaona utashindana na pesa?
Haiwezekani.
Thank you.
Sawa, kwenye kauli yako ambayo uliozungumza kuhusiana kwamba ulishtuka baada, yaani umeshtuka kama sisi ambavyo tulivyoshtuka kuona kwamba taarifa ya kuachana na Pipi Jojo kusimamiwa kimusic. Inaonekana kulikuwa na sababu labda behind mpaka wewe ukaachana rasmi kabisa na Chief Goodlove kwenye masuala mazima ya kimusic.
Ndio.
Sababu ilikuwa ni nini hasa? Wewe ndio ulikuwa unataka kuacha kusimamiwa na Chief Goodlove ama yeye alikuwa anataka kuacha kukusimamia wewe?
Hapana, tulikuwa tuna conversation ambayo tulikuwa tuna chat usiku ule kabla ya mimi kutoka. Yaani kabla ya ile tangazo kutoka. So katika kuchati kuna mambo ambayo tulikuwa tuna chat. Yaani kama vile tulipishana kidogo. Katika kuchati akawa ameniuliza, mbona hizi SMS zako ni kama unataka kujisimamia mwenyewe? Nikamwambia ni kweli, natamani. Yaani natamani ingekuwa hivyo. Kwamba natamani ningekuwa mwenyewe kuliko hivyo. Kwa baada ya hapo asubuhi ndo nikakuta.
Sawa, Nairobi, kwenye masuala mazima ya Nairobi, wewe pengine ndio ulianza kurudi hapa Dar es Salaam kabla ya Chief Goodlove?
Chief kwani yupo da?
Hayupo bado.
Yes, mimi ndo nilirudi mwenyewe.
Sababu ipi iliyokufanya urudi kutoka Nairobi?
Sababu zipo nyingi jamani ambazo zitaleta sitofahamu kwenye mitandao.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye sitofahamu Pipi Jojo.
Nimesikia
Mimi nataka kujua ulitoka vipi Nairobi kuja Tanzania? Ulitumia usafiri gani na ilikuwaje kwaje? Accommodation zilikuwaje na vitu kama hivyo? Kwa sababu umekuzwa kwenye brand na thamani nyingi, pesa za kutosha.
Nilitumia gari.
Yaani hata sisi wenyewe tunakuja lakini tunajua kwamba tunazungumza na mtu mkubwa kwa thamani uliowekewa. Hebu unataka kuniambia solution zote.
Yes. Nilitumia gari kufika da.
Gharama alilipia nani?
Yeye.
Yeye mwenyewe. So far sasa hivi uko wapi na nani ambaye anakusimamia sasa kwa sasa hivi?
Niko tu mwenyewe, sisimamii na mtu yoyote.
Okay, usiku kwa mkia leo ametangazwa msanii ambaye anaitwa Scorpion King.
Niko tu.
Na msanii huyu inasemekana kwamba alifahamika kupitia challenge ambayo alifanya kwa Pipi Jojo. Kwanza unamfahamu Scorpion King na mshalaba kuonana?
Mimi namfahamu kwa sababu mimi nilikuwa na rap TikTok. Kwa yule sasa anaitwa Tigan. Yes, kona nisiseme simfahamu, namfahamu vizuri sana na najua kuwa anajua.
Umebariki kama dada kiongozi wa lebo?
Mimi sio kiongozi na mimi sio ambaye
Lakini wewe si msanii wa kwanza kusimamiwa na chifu. Umebariki hilo.
mimi sikusimamiwa, mimi nilisaidiwa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba nibariki. Na maana kama Tigan yeye ndo atatakiwa aseme kwamba sasa hapa mimi kaka mkubwa nabariki fulani aingie kwenye lebo hivyo.
Uko tayari kusainiwa kwenye lebo ya Chief Goodlove?
Hapana.
Kwa nini hauko tayari?
Kwa sababu tu naona muda bado.
Muda bado.
Yes.
Nini ambacho hautaja ukisahau katika care ambayo ulikuwa unapewa na Chief Goodlove kwenye masuala mazima ya muziki wako?
Nilionyeshwa kwamba baba anatakiwa awaje. Unajua mimi sikupataga zile care za kwamba unaona huu muda unatakiwa ukalale, huu muda hutakiwi kufanya kitu fulani, huu muda unatakiwa upumzike, huu muda unatakiwa ule, huu muda, yani hivyo vitu ni vitu ambavyo sikuwahi kuvipata. Kwa hiyo alinikea kama baba.
Chief aliwahi kukupa kiasi gani kikubwa cha pesa utumie wewe mwenyewe? Akakupa yani wewe mwenyewe utumie mwenyewe matumizi yako.
Kwa kweli siwezi kujua kiasi kwa sababu mimi nilikuwa natembea na kadi. Si mlikuwa mnaona natembea na kadi au? Yes, kwa nikopo tu.
Kuna namna unahamisi maisha kwa Chief Goodlove?
Baada ya kutoka
Nikisema kwamba siamisi nitakuwa muongo kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda jamani umaskini, anapenda kuteseka hivyo. Kwa hiyo namisi sana babangu, namisi zile moments za mimi na yeye hivyo.
Labda kuna siku alikupigia labda simu labda kutaka kujua kwamba labda mtoto wangu unaendeleaje na vitu kama hivyo baada ya kuondoka.
Sasa atanipigia wapi na wakati nimekwambia sina sim card?
Line imepotea ama imekuwaje mpaka unasema huna line?
Iliandika tu no service.
Line ulisajiliwa?
Unajua kwamba hiyo in case unaiongelea hapo. Iliandika tu no service.
Iliandika tu no service.
Yes, iliandika tu no service.
Okay, kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu Pipi Jojo, baada ya kutangazwa kwamba umeondoka kabisa pale na hauko na usimamiwi tena pale, viewers wako ambao walikuwa wamefika mpaka mamilioni ya watazamaji wakashuka ghafla. Hiyo nayo ilisababishwa na nini? Na je, hii ulijisikiaje baada ya jambo hilo?
Cha kwanza ile ilikuwa ni account fake. Ile haikuwa account yangu. Unajua kipindi tumepandisha Chakacha, watu wengi waliopandisha. Hebu angalieni video ziko ngapi YouTube. Ziko nyingi. Kwa ile sio account yangu. Account yangu yenyewe I think waliziweka video private. Ndio maana waliziweka private baada ya watu kusema mbona ina views 50,000, wakazirudisha ili watu waone kwamba views ni kweli milioni 2 na then akazitoa.
Na aliyekuwa anafanya hivyo ni nani?
Mimi sina account yangu yoyote. Account zangu ambazo ninazo ni Instagram, TikTok na Facebook.
Sasa kwa nini palikuwa panapostiwa kwamba viewers wamefika milioni 1, mara ndo haijawahi kutokea msanii kama huyu kulingana na situation zote ambaye akafanya vizuri? Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo? Na wewe kama msanii ulikuwa kwa nini unaruhusu uongo wa design hiyo?
Kivipi ni uongo? Account yangu mimi ilikuwa ina views wamefika milioni 2. Hii nyimbo ambayo nimefanya na Country na Chidi ilikuwa ina views milioni 1. Views ilikuwa ni wa kweli, ila kilichotokea ni kwamba baada ya mimi kutangazwa kuwa sipo tena Chief Loot, yani sipo tena na yeye, walizitoa zile video ili watu wasiendelee kuona ile account yangu, yani zilishushwa zile video.
Okay, Pipi Jojo, thamani yako ni kubwa sana kwenye industry ya muziki na watu wengi wanakuheshimu kulingana na kipaji kikubwa ambacho unacho.
Thank you.
Labda utuambie Pipi Jojo, umejipanga vipi sasa katika mwanzo huu mpya ambao umeuanza kwa kishindo na tumeona umeweza kufika katika media kubwa hii Clouds kwa ajili ya kuweza kuhojiwa. Umejipanga vipi sasa kwa mashabiki zako? Unawaahidi nini Pipi Jojo?
Kwa kweli sasa hivi mashabiki zangu ningependa tu waniombee kwa sababu siwezi kusema eti nimejipanga au ni muda mchache sana toka nitoke. Still nahitaji muda wa kufikiria, still nahitaji ushauri kwa watu wakubwa kwamba nitafanyaje. Still sielewi ni njia gani ambayo natakiwa kufika kwa hapa nilipo, natakiwa kupita wapi.
Okay, wimbo wako mpya umeutoa, lakini tunaambiwa tena wimbo umeshushwa. Hiyo inasababishwa na nini labda pengine? Nani anafanya hivi?
I think ni upload au matatizo tu ya kimtandao, siwezi jua, unajua msifikirie sana vitu negative. Kwa wimbo wangu pale ambapo utakuwa sawa nitapandisha tena kwenye platform hivyo, lakini naomba tu waende waka subscribe kwenye YouTube channel yangu mpya.
Sawa, kwenye kuachana na Chief Goodlove kukusimamia, umesema umepewa akaunti yako ya Insta, akaunti ya TikTok pia. Pengine kwenye digital platform zingine za kuuzia music hauna account, labda Spotify, YouTube na nini na nini, na sababu ipi ilipelekea mpaka usipewe hizo platform za kuuzia music?
Kiukweli sina account, na hata hizi zenyewe nilizonazo, unajua umekaa na kitu lakini unahofia kwamba muda wote utaamka hakipo.
Kwamba
That's what going on. Yani kwamba niko na account zangu za Instagram, YouTube, Instagram, TikTok na Facebook. Lakini mi pia niko na wasiwasi kwamba nitakuwa nazo hivyo. Kwa sina account hizo nyingine. Yani YouTube pamoja na platform hizo nyingine sina.
Kwamba wewe ulizichukuaje hizo account? Kwa mantikio inaonekana Kuna namna mambo yalikuwa hajakaa sawa, pengine ulizichukua labda chief alikuwa hajui kama umechukua akaunti ya Insta, akaunti ya TikTok. Hem, tuelezee akaunti zako hizo zingine ulizichukuaje mpaka hizo zingine zikashindwa kubebeka?
Hapana, sio kwamba alikuwa hajui. Kipindi ambapo tunaongea, mimi nilivyoona baba amepanic, ikabidi kwa sababu mimi namjua babangu. Akipanic waga asikilizi mtu. Na nikajua kwamba endapo zile akaunti zitaenda kule kwao hawatonipa nafasi ya kunisikiliza. Lakini endapo akaunti zikiwa kwangu mimi, mimi nina uwezo, yani tuna uwezo kuongea na yani tukaongea vizuri, mimi nina uwezo wa kumsikiliza baba. Na respect zote, haijalishi niko sijui vile umekosewa au nini, naweza kumsikiliza. Lakini endapo yeye ndo angekuwa nazo hizi akaunti leo, mimi nisingekuwa nasikiliza. Yani mimi nani angenisikiliza? Ningeenda wapi kwamba sasa jamani sijui akaunti zangu sina, ningeenda wapi? Haya, unaenda kutafuta sababu gani inayokufanya wewe usiwe na akaunti? Ndio yanaanza mambo ya kuongea mambo ambayo yashatokeaga huko, mshafanyiana mambo ambayo hayafai kuongelewa kwenye mambo ya media. Kwa hiyo nilibadilisha password, nikabadilisha na kila kitu, ili mradi nikiwa nazo mimi najua kuna mazungumzo yanaweza yakaendelea, lakini yangekupo kule kuna mazungumzo yasingeweza kuendelea. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika mpaka mimi nina akaunti zangu hizo.
Ndio, sawa. Umesema kwamba hapo kuhusiana na hizo akaunti na nini na nini, na nyuma kidogo ulisema kwamba ulishawahi kuwa pia winga. Kwa sasa hivi mtu akikwambia urejee kwenye hizo mbanga za winga huku unaendelea na mishe zako za kimusic, upo tayari kurejea?
Unajua maisha yanakupeleka sehemu yoyote. Kwa taangalia ni biashara gani ambayo inanifaa, nitafanya. Kama sio biashara, yani hivyo, kama nitapata shows, kama nitapata matangazo ya kufanya, nitafanya chochote kile ili mradi nipate kipato.
La mwisho kwangu, nilisikia pia hapo hapo kwenye issue ya Nairobi, ulirudi kwa sababu ulikuwa unauma. Ulikuwa unaumwa, ni kweli ulikuwa unaumwa?
Hapana, sikuwa naumwa. Mimi nimeumwa baada ya kufika. Yaani ile baada ya kufika da, mimi ndo nikaanza kuumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Ilikuwa tu imetokea ghafla, nikaambiwa sijui pressure imeshuka hivyo.
Pengine ulishawahi kumwaga pressure huko nyuma?
Sijawahi.
Hiyo ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza.
Hey.
Na maendeleo ya sasa hivi yapoje?
Na niko sawa, si kama hivi mnaniona niko poa.
Baada ya Chief Godlove kukuondoa kwenye lebo yake, kuna msanii au lebo ambao ushawahi kukucheki?
Huenda wamenicheki, lakini yani bado siwezi, sina nguvu za kwenda kupitia social media hivi kuangalia kwamba bado.
Sawa, na hizi taarifa ambazo watu wanazoziongelea, nadhani wewe mwenyewe pia unakutana nazo mitandaoni kwamba Pipi Jojo na Chief Godlove yuko hivi na hivi. Ni taarifa ambazo zinazungumzwa sana.
Yukoje?
Watu wanasema kwamba kuna kanamna pale, yani kwamba
Kapi?
Yani labda mahusiano naye na vitu kama hivyo.
Nyosha.
Wakasema mara una mimba ujauzito wake.
Mtu mwenye mimba yuko hivi?
Huenda ulitoa.
Mtu aliotoa mimba pia anakopa hivi. Msinisababishie dhambi ambazo hazipo jamani.
Sawa.
Yes.
Pengine tumalize na hili hapa, neno lolote kwa mashabiki wa Pipi Jojo.
Nawapenda sana, naomba msiache kunisupport, msiache kunishauri kwa sababu nawategemea nyie, sina mtu mwingine zaidi yenu mashabiki zangu.
Swali la mwisho hapo, watu washazoea kukuona na midoli na leo vipi? Icon yako imeenda?
Outfit yangu ya leo ilikuwa haitaki mdoli, that's why.
Yeah, shukrani sana.
Thank you.